Itakuwaje? Nakusikia vizuri mababu zangu. Niko katika kilinge changu.
Watu.
Ndio mababu.
Zungumza na kijana wako.
Nakusikia vizuri.
Mimi ni bibi yangu. Jiandaa kwa sababu ya mkuu wetu anakuja.
Sema mapukizie.
Kijana, kijana,
Ndio mababu.
kwa nini ulimwachilia kiumbe hicho aondoke?
Itakuwaje?
Kwa nini ulimwachilia aondoke?
Mbona nikafeli kwenye mishoni yangu?
Pumbavu wewe!
Sielewi.
Kwani kijana hujui kufanya kazi niliyokupatia uweze kuifanya kijana? Nimekasirika na wewe.
Inaonekana Kioko
Tutamtumia nani? Nisikize kwa makini.
Ndio mababu.
Tutamtumia nani?
Itabidi niketi chini.
Kijana, itabidi uweze kutii kile na ambacho mababu wanazungumza, kwa sababu imekuwa muda mkubwa tumekuwa tukitaka kutumia kiumbe hicho kufanya kazi yetu.
Na sasa nitafanyaje mheshimiwa?
Itabidi unisikize, takataka wewe, mavi ya kuku wewe, pamoja na kijana yako mliweza kufanya kitu na ambacho kilikuwa ni makosa makubwa, kwa sababu wakati na ambapo mliweza kuitwa kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu katika maji yale, nguvu zetu ziliweza kuisha.
Nakusikiza. Hapana mababu, msinilaumu. Msinilaumu kwa hilo. Uliweza kumpatia.
Tulia, tulia kabisa.
Mbona unanilaumu mimi?
Yuko pamoja na watu wake walikuwa wanaomba sana, nisikize. Takataka wewe, nisikize.
Hawezekani.
Na ghadhabu sana na wewe, na itabidi utulie,
La hasha.
itabidi uweze kutulia.
Hapana. Lazima nikamilishe na kazi yangu.
Unajifanya wewe ni nani? Naweza kukuadhibu vibaya sana,
Nimenyenyekea mababu.
hata kama wanakuita master. Wewe kwetu ni kichakazi, na lazima uweze kutuwajibikia. Ziko wapi figo na ambazo tuliweza kuagiza kijana?
Hizo
Hizo figo ziko wapi?
Sijazipata bado.
Uliweza kupoteza kila kitu katika kijito chetu chenye nafsi nyingi za kifo. Umeweza kutukasirika sana. Hakikisha kuwa umeweza kumweka yule kiume cha mwenye huyo si Mungu chini.
Na sasa nataka nifanye nini?
Takataka wewe, matako, unauliza swali gani mkundu huu wewe?
Sasa mbona unanikejeli mababu zangu na sio makosa yangu?
Kinembe wewe, nyamaza hapo. Wewe ni kinembe tu,
Na basi ujitokeze nikuone.
na usiniambie kitu chochote kinembe wewe. Senge hii kijana.
Mbona leo mkaamua kuongea bila kuonyesha sura zenu?
Usiulize mababu maswali. Hakikisha kuwa yuko pamoja na wale watoto umeweza kuwatafuta, maana tunajua ukiweza kuwakamata utakuwa umeweza kukamilisha kazi yetu. Umenisikiza?
Nimesikia.
Niabudu, abudu miungu yetu, maana wanahitaji nguvu.
Lakini mbona mababu kasema hivi? Si Masenari ndio nilimpatia hii kazi na kwenda kutafuta bidhaa zangu nikapata kashatoroka, ikabidi nimfukuze na yule kijana. Itakuwaje leo? Itabidi nitumie akili. Kioko anajiona ni kiumbe kilicho na akili, lakini hakina akili.
Kazini nilijua kabla hajaijua yeye. Itabidi niketi hapa na kuzungumza na mababu zangu katika hisia zetu za kijini. Sero mapokizie, sero mapokizie, sero mapokizie. Nimeshapata jibu katika swali langu. Nitakipata na kile kichombo. Haitanichukua. Wewe unataka nini katika kilinge changu? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Atukuze Mungu mwenye uwezo,
Mwenyezi Mungu ni nani?
maana mipango yote yote ambayo ulikuwa umeipanga kwanza kazi ya Mwenyezi Mungu itafanikiwa.
Na usonge songe kidogo hata kunikaribia.
Na masikitiko zaidi ni kwa sababu kiumbe cha Mwenyezi Mungu kiko katika mikono yetu. Ulikuwa unajifanya wewe ni mwerevu,
Aha. Nimepata na jibu. Kumbe ni wewe ulionifanyia kazi. Alasha, leo tunapigana mimi na wewe.
itabidi uweze kujisalimisha, maana kuna mtume wa vita pamoja na kiumbe cha Mwenyezi Mungu ambacho ni cha vita. Nimekuja kukupa onyo, maana naona mauti yanakufuatilia.
Sasa hichi ni nini hichi? Mbona una nguvu namna hiyo?
Nakupa onyo, nakupatia onyo. Hicho ni kionjo tu.
Hata munivunje na miguu ama muning'oe sehemu zangu za siri, lazima nitampata na kile chombo. Haiwezekani, haiwezekani kamwe.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu huyo ndiye ambaye aliweza kuteka pamoja na mtume wa vita.
Na haya masauti yanatoka wapi sasa?
Naomba mkamilishe kazi hii, maana naona watu wangu pia wanatumiwa magonjwa. Naomba mkamilishe kazi hii, maana naona hawakujisalimisha si rahisi, itabidi muangamize.
Ama mapepo? Sasa masauti yatoka wapi?
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu,
Huyo nani anazungumza katika kilinge changu?
najua unanisikiza mahali na ambapo ulipo, pamoja na mtume wa vita. Shukeni sasa hivi mkamilishe hii kazi, maana unajua
Mbona simuona anayezungumza?
sikamilishe hii kazi. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu, najua sasa uko na nguvu mahali ambapo ulipo. Njoo upigane vita hivi pamoja na mtume wa vita. Nimekuachia mikono ya kiumbe cha Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wa vita, maana kiumbe cha Mwenyezi Mungu kina nguvu. Wakati ambapo mliweza kulemea kiumbe cha Mwenyezi Mungu, sababu alikuwa mwisho na damu,
Suko masauti sitaki kuwasikia katika kilinge changu.
ila sasa kiumbe cha Mwenyezi Mungu hakuna mbuzi, hakuna damu ya mbuzi watatu.
We nani?
Ina maana nguvu ipo sasa.
Mbuzi tena? Mbuzi zina nini hapa?
Pongezi kwa wale na ambao waliweza kumshikilia.
Muda si muda wewe. Mchawi mpumbavu. Wewe kwisha. Naondoka lakini mauti yako, siku zako zimefika. Hauna siku. Hauna siku. Hauna siku.
Usinipatie onyo mimi.
Hauna siku.
Na siku.
Hauna siku.
Na siku jitokeze basi.
Hauna siku.
Unajiita mwanaume?
Hauna siku. Kazi za giza zimeisha. Ni wakati wa Mwenyezi Mungu wa kujidhihirisha. Ni wakati wa Mwenyezi Mungu wa kujidhihirisha.